Kwa majina anaitwa Peter Martin Chemweta, mwenyekiti wa mtaa wa Olmatejo A.
Olmatejo A.
Yeah.
Na mwenyekiti, labda pengine utuambie, leo ni siku ya tatu tangu zoezi la sensa ya watu na makazi ilipoanza, pengine labda zoezi hili ndani ya mtaa wako limekwendaje?
Kwa kweli zoezi hili ndani ya mtaa wangu limeenda vizuri sana. Changamoto ndogo ndogo hazikosekani, kwamba kuna mtu anaweza kwa makusudi akaamua kutohesabiwa, lakini kama viongozi tunajua namna ya kuongea naye. Nimeweza kuongea na wengi na basi wakajiandikisha bila shida yoyote, na tangia asubuhi ya leo tunaendelea kubaini milango ambayo haijawekwa tiki, maana mlango wako kama haujawekwa tiki tunajua wewe hujahesabiwa. Kwa hiyo tunaendelea kubaini milango mingine yoyote ambao wenyewe hawaja, labda wameenda makazini, wanakuwa mpaka saa 6 za usiku, ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda salama. Changamoto nyingine ni kwamba watu wamehamasishwa sana kwa nguvu kubwa, na sisi wenyewe kama wanakata ya Sakina tumechukua gari kuzunguka kuwahamasisha. Kwa hiyo walijitokea, walikaa manyumbani siku ile ya sensa, lakini malalamiko ni kwamba hawajafikiwa. Kwa hiyo tunaendelea kuwatuliza kwamba tulieni, mtahesabiwa. Maana tumewahamasisha sana wafikiri ni zoezi ambalo linafanyika kwa siku ile ile na mtu kufikiwa siku ile ile. Karibu.
Sawa. Mwenyekiti, umezungumzia kuhusiana na changamoto ambazo zimepatikana pia ama ambazo mmeziona katika zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Sasa labda kwa mtu ambaye pengine labda bado hajahesabiwa, ni vitu gani ambavyo pengine anapaswa kuvizingatia ili kusudi hata karani wa sensa anapofika nyumbani kwake ile kazi ambayo anaifanya ya kuhesabu iwe rahisi kwake?
Sisi kuna vitu kama kadi ile ya kitambulisho cha Mtanzania na au nani leseni ya udereva, lakini pia aache namba zake za simu nyumbani, ili basi kama hayupo na waandishi wale wa sensa wameshafika, basi waweze kuweza kuwasiliana naye kwa vile vitu ambavyo hawajavikuta nyumbani.
BT Busy Traffic.